Mwanya, nilikuwa nazungumza na wewe kuhusiana na posti yako kuhusu nguruwe mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Vipi Sheikh?
Sasa nguruwe, hiyo ni content zangu za Ramadhani. Pale najaribu tu kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani watu wanatakiwa waendelee kuepuka vishawishi. Vishawishi vinatakiwa viepukike. Nguruwe ni sehemu ya kishawishi, ni najisi, ni haramu. Umesawazisha hapo? Kwa hiyo ni mwendelezo wa content zangu za Ramadhani, kile kitu ambacho mimi nimekifikiria kukiweka kwenye mtandao wangu.
Sasa simu yako. Oh, yeah. Na niliona post ya PPT ambaye ni mdogo wako na rafiki yako kipenzi kabisa kuhusiana na Waislamu, sijui mwaka ujao ikifika saa 12 lelelele. Umezungumza na mdogo wako kwenye hili au ulikutana na hii post ya PPT?
Sasa kwenye swala zima la mtu kuendesha mtandao wake lazima watu waheshimu kwamba pamoja na kwamba ni kipindi cha mwezi wa Ramadhani, lakini kuna wapagani, kuna Wakristo, alafu mwisho wa siku mtandao pia ni ofisi, mtu ale nini, alipe nini ndani ya kipindi cha mwezi mzima. Kwa hiyo swala la kumpangia mtu na kila mtu ana uhuru wake, mimi naona kama ni swala ambalo halijakaa sawa. Kwa hiyo siwezi kuzungumza na sio tu PPT na mtu yoyote ambaye anatengeneza maudhui ya aina yoyote kwa kipindi hiki.
Watu wanacho concern ni kwamba ile anaingilia upande wa dini.
Hapana. Hapana. Yule na maisha yake, aachwe na maisha yake.
Oh, yeah.
Hii sio nchi ya kidini. Hii sio kwamba eti tupo Yerusalemu au tupo sijui Iran, sijui a. Hii ni taifa ambalo limecomprise watu wote, wapagani, Wakristo, Waislamu.
Yeah. Kwa hiyo hii ni nafasi ya content creator, wa muache afanye nafasi yake.
Aachwe, sio yetu, watu wote wanaofanya vitu ambavyo wao wanaona vina manufaa kwenye maisha yao. Kwa sababu unamwombea aache, basi mpe hela ya kula au mpe hela ya kodi.
Okay. Lolote la kuambia timu ya Ndaro, tunaona wanafanya maajabu.
Kila la heri tu, kila la heri. Washinde, waende hatua zinazofuata.
Unaiamini?
Wana timu nzuri na waamini. Na ndio timu ambayo nashangilia.
Umesikia semaji anavyosema?
Na timu ninayoishangilia ndio hiyo. Nasema nawaamini.
Yeah. Straight up vibe umewaona wale hapa.
Hamna kitu humo, hamna kitu. So wanakutana na watu ambao ni wa ajabu ajabu. Wewe utaona tutakavyokutana naye, utaona tutakavyocheza naye ndio utaona.
Fayeni unawajua? Fayeni lakini hao mlokuwa nao.
Faini wanajua mpira. Yeah.
Ona hao unawahofia kidogo.
Sio office ndo tunacheza hapo jamani, twende tukaone kama kitakachotokea ni nini. Na mimi nilivyoona tu kwamba mashindano ya safari yako serious. Mimi sina uwezo ule mkubwa sana wa kutishia. Uwezo wangu mimi ni ule wa kudokoa dokoa.
Ya burudani burudani.
Kwa nilivyoona vijana wako serious sana, nikaona hapana, nisije nikaumia bure, mwisho siku mambo yakawa mengi.
Okay. Nimeona kuna mtu anasema umeposti nguruwe kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ikoje tena Mr. Mwanya?
Salama kabisa.
Njoo msalimie. Njoo msalimie.
Mwanangu. Kaniposti leo mwanangu. Kaniposti.
Kakangu hana shida.
Mimi nimeoa, hajawahi kuniposti. Rafiki yangu nimefanya mengi ya maendeleo, hajawahi kuniposti. Jana tumepata sare, kaniposti leo.
Na hilo halijakupendeza.
Mwana vipi?
Mimi angalia, mtu anayekuposti wakati wa matatizo sawa na mtu anayekuposti wakati wa raha, yupi anakuwa na upendo wa dhati?
Mwenye raha.
Sio bwana. Mimi timu yangu ilivyokuwa na mchezo mbaya jana, nilikuwa sana na mwazia kakaangu. Nikasema kakaangu sijui ataongea nini, atapitia wakati gani.
Muongo, huyu alibeti.
Ukweli nini?
Alibeti.
Kwamba nyie mfungwe au?
Huyu alibeti. Hawa ni watu ambao mwana ni mwananchi mwenzangu, ndugu yangu, wanaulizaga twende ngapi?
Lakini wewe mwana Yanga mwenzako.
2.5, 3.5. Sasa jana amefanya 2.5.
Jana niliingia na matokeo
Katia sijui 50.
Kwa jana na wewe
kabisa. Jana niliingia na matokeo yangu kabisa.
Sasa imeisha bila bila sijui.
umechana mkeka. Umechana mkeka jana.
Ulichanika?
Zile hasira sasa 50 ile ndo kamletea kocha sasa. Huyu kocha hafai bwana.
Semaje, nasikia na wewe ulibeti jana.
Kubeta turuhusiwi sisi viongozi. Rekebisha kauli hiyo, ni dhambi, tutafungiwa mimi.
Mshahara anaopata huu sasa tena anze tena kubeti jamani.
Kweli rafiki yangu.
Inakuwa skendo.
Sasa anajitafutia hela kwa njia nyingine.
Hapana, hela anazolipwa
Viongozi wa mpira hawaruhusiwi kubeti.
By the way, unazungumzia vipi mchezo wa jana?
zinatosha sana.
Mpira unajua kwanza, unajua kuhusu mpira, unajua mpira?
Najua. Najua.
Wewe uliza maswali yako.
Twende, mimi najua.
Idi yako, mpira achana nao.
Mimi najua.
Nitakwambia mambo ya mpira hapa Simba walifanya hivi na hivi, utakuwa uelewi, hujafuatilia.
Mimi nakuelewa wewe.
Njoo kwenye field yako, maswali yako, si ndio mwanya?
Kwa nini hutaki kujibu mechi ya jana, semaje?
Wewe hutaweza kunihoji mambo ya mpira.
Kwa nini siwezi?
Nihoji Faza. Sasa njoo, njoo, njoo fa. Umeona?
Njoo, hao ndio wakuthibitisha.
Leo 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 leo.
Hawa ndio watu waliofanya sherehe hao.
Leo leo leo.
Waulize sasa. Wamejisikiaje baada ya kusali na Yanga, waulize.
Asa tu.
Wala kutoka sare na Yanga la tumefurahi kwa sababu tumekata ile kilimiliki chake kwamba yeye kashatufunga mara 6, akasema hii mara 7.
Nasikia maneno haya. Mmekaa tena?
Mimi nikamwambia hapa ndio stop.
Sasa hii sita na mtoto.
Ama tukufunga
Sasa
ama tutoke draw. Na Mwenyezi Mungu ajalia tumetoka draw. Sasa tutapambana tena tarehe 3 mwezi wa 5. Umeona, ama wao ama sisi.
Ama si.
Mchache baba lao, Simba baba lao, Yanga baba lao.
Na Yanga baba lao.
Sherehe zinaendelea mpaka lini?
Sherehe mpaka Ramadhani ishe.
Maanisha.
Sherehe kutoka draw mpaka Ramadhani ishe.
Shikamoo bwana. Asante.
Shikamoo baada ya kumwaga maneno.
Ah, mzee wangu sasa alikuwa anapiga maneno kwanza. Unajua kwenye uandishi interview ukimtazama hivi utaki kumsalimia. Unamwacha kwanza mwagiki umsalimia mwishoni. Wewe uliza maswali yako.
Sasa unarudia tena.
Si ndio Mwanya?
Watu wako wangapi hapa?
Hamna wote, ona mic.
Watu wako kwenye field ya michezo hapa.
Na mpira wote tumeutizama.
Hamna mic ya mpira hapa. Wote wenyewe mna stori zenu.
Hamna.
Hizi mic zote hamna mtu wa mpira hapa.
Sisi wote watu wa
Bwana sikiza. Zote tunakwambia wewe uliza maswali yako.
Za mjini mjini.
Hapa hamna maswali ya mpira hapa.
Masuala ya mahusiano, masuala ya jamii na nini
Mtatumia nguvu kubwa, jamii na nini, Mwanya nini.
kweli.
Semaji, mbona unakwepa sasa?
Mpira sasa hamna, mtajibu swali hapa hamjafuatilia, mtakuwa mmemfanya mmetumia nguvu kubwa.
Lakini kubwa la msingi la kuambia mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga ambacho tumefanikiwa sisi kama Yanga kwa jana, na hii ni vyema wana Yanga mkaifahamu. Baada ya muda mrefu tumeweza kuigeuza Simba kuwa timu ndogo mbele ya Yanga. Tumefanikiwa. Yaani sasa hivi Dar es Salaam hapa tofauti ya Simba na Cosmopolitan ni mashabiki tu, lakini wote level yao ni level ya kufurahia wanapopata sare na timu kubwa kama Yanga. Timu ambayo miaka 4 nyuma ilikuwa inajinasibu ni timu kubwa Afrika, leo hii imekwenda New Amaan Complex, imepata sare, imerudi na ngoma ikisherehekea. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunajivunia kitendo cha kuifanya Simba kuwa timu ndogo. Basi
Hilo ndo kubwa la msingi kabisa.
ndio kubwa kwetu sisi kabisa.
Na cha kuambia Simba?
Simba sina cha kuambia mimi.
Atawaambia nini jamani?
Lolote, semaji ana mambo mengi bana.
Sina cha kuambia. Hamna, sina cha kuambia.
Bana.
Au Simba niachie mimi.
Simu mwachie Mwanya.
Sasa
Niachie mimi.
Ila wale waliobadili majina, walienda na majina mengine, wamerudi wanajiita Manyapara wa Guantanamo.
semaji
Pia sina cha kuambia, atawaambia Mwanya hapo.
Au niachie mimi jamani. Vitu vidogo sana.
Basi baba mimi nikuache kiongozi.
Niachie.
Ali, kabla hujaondoka, tuzungumzie pia hii Samia Cup.
Niachie.
Ulianza na Pattern FC, baada ya hapo kajiuzuru, so nikaona watu wakawa wanakutania kwamba ni kocha la viwansi.
Njaa sahihi. Yeah.
Una neno gani kuhusu?
Kwanza leo umeona timu yangu?
Una timu nyingine tena?
straight up vibes.
Iko wapi hapa?
Yep.
Hii hapa, Straight Vibe. Tumeshinda chuma 4-2 leo. Mechi ya kwanza tumefungwa 3-2 na Clouds sikuwepo.
Wewe.
Sikuwepo, nilikuwa niko Zanzibar. Nilikuwa na kazi kule na vibwengo wale. Nimerudi hapa mechi ya leo tumeshinda 4-2. Hii timu inakwenda kucheza fainali. Sijui na nani, lakini timu inakwenda kucheza fainali. Kwenye maisha kukosea kupo. Nilichagua timu ya wauni Pate. Kama kocha anafika siku ya kwanza mazoezini, wachezaji wanne wote wana ngeu. Kasema sije mechi ikaisha, polisi wanasubiri nje. Nikaachana nao. Nimekuja timu ambayo ina viongozi makini, viongozi safi, na leo imeonyesha mpira safi, tumeshinda chuma 4. Mechi ijayo sasa siku ya Jumatano tunacheza na Vunja Bei.
Ni baada ya kufungwa 6 na Vunja Bei ndo ukaamua uachane na timu?
Mechi ijayo Straight 8 Vibe tunacheza na Vunja Bei Jumatano. Ndio mechi ambayo nakuja kumuonyesha Fredi Vunja Bei mpira sio biashara ya jinsi. Jumatano tutakuja tofauti ya mpira na majinsi ataona Jumatano. Kwenda subra.
Ndo ile kauli yako ulioniambia kwamba utafika finali ila hujui na timu gani.
Nitafika na hawa sasa.
Sasa hivi umeshaamua kwamba ni straight up vibe.
Shaona. Na leo kidogo wainivuruga.
Ali hauaminiki pia watu hawakuamini.
Wainivuruga hawa. Hapana, mimi nimenyooka. Hawa nimekuja leo, nimepanga timu shehe.
Ndio.
Tumeongoza 2-1.